Tayari mwanangu. Da.
Sasa mwanangu goma leo ilikuwa ngumu kishenzi.
Mm? Oya mwanangu, yule oya yule demu kanifilisha mwanangu.
Goma leo. Ah, moto.
Yule demu kanifilisha.
Yuko wapi? Shida na Maseke.
Kuna demu mmoja mkutana naye hapo kati hapo mwanangu kanifilisha.
Umesikia? Ndugu wangu wewe Maseke sana.
Sio maseke mwanangu. Yaani nilikuwa nataka nitoke naye yule pale mwanangu.
Hamna mzingatie, unajua sasa hivi pisi.
Poa mwanangu.
Oa.
Yule jamaa sikanifilisha mwanangu.
Ngoja tuwashe.
Oa nisikilizeni basi waone.
Eho.
Yaani yule demu kanifilisha. Yaani nilikuwa nataka nitoke naye yule pale mwanangu. Alafu kanifilisha. Dakika za mwisho kaleta tension.
Wewe
Umeona familia?
una mambo mengi.
Shida wewe pisi usizingatie, afu pisi nataka uzingatie. Sasa hivi hamna pisi anataka kukaa na muuni ambaye amzingatie, afu amzingatie.
Hamna mwanangu.
Mitambo kibao mtaani unafokoa kwa wajinga wajinga wanamzingatia
Alafu wewe
Yaani kuna oya sikiliza basi wauni.
chura yule pale.
mambo mengi babu.
Hamna mwanangu.
Mimi sina kuchana.
Yaani sikiliza sasa mwanangu.
Oh.
Sikiliza. Yaani juzi nimekutana na jamaa mmoja hapo kati mwanangu. Nilikuwa nataka nipige kidogo tu mwanangu. Oa kwa mwanangu yani da, yani kanifilisha mwanangu.
Oa.
Da.
Oa. Umeona kolo yule pale.
Wewe uko wapi mwanangu?
Unaona?
Wapi? Wa.
Mnyango yule pale.
Ayo ah.
Mpango ule ule.
Oa mpango lole mwanangu.
Oh, mpango kama
Mchongo ule ule.
Tusichelewe, tusichelewe.
Oa, hamna kufeli, akifeli raia na kinda ponda. Oa.
shega babu.
Ndio hivyo shoga yangu, sasa kama nilivyokuambia nitakuja kukusalimia.
Asante kwa kuja kunisalimia shoga yangu maana udugu wangu.
Nimekumisi mwenyewe. Siku nyingi sijakuona.
Ndio hivyo shoga yangu, yaani mimi kwanza hapa nikwambie kitu shoga yangu. Kama kawaida yangu sicheleweshi, kuna njema limejichanganya.
Mm.
Yaani nakwambia hivyo huyo njema huyo anajifanya sijui ni ananiambia ni mtu wa wapi jamani? Mtu wa Mara, alafu anafanya kazi wapi TRA huko shoga yangu. Kwani maokoto tu.
Unajiangalia lakini
Najiangaliaje wakati mimi natumia kinga wewe? Unanionaje kwa mfano?
wewe pale nyumbani kakaangu yule hataki hata kusikia hizo habari.
Wewe nawe hataki kusikia. Jifanye mtakatifu ukose hela, watu wanaangalia siku maokoto.
Hapana shoga yangu, kwa kweli. Ila naona umependeza mwenyewe.
Yaani sasa nanawiri tu mwenyewe, wanahudumia. Tunajua unacheza na akili za watu.
Mimi naogopa mwenzako.
Unaogopa nini sasa?
Wanaume wote hao wamekuja kwa nini?
Na waendo huyu, yani nikitaka kwenda kwa huyu na mbloku kwanza, nikishamaliza kubloku, nikishamaliza mambo yangu namtoa. Yaani nitapokea hela huko baadaye tena nikitaka napokea hela.
Hizo
Yaani ndio maisha ndio ya Tanzania.
hizo ndio. Mimi mwenyewe ila tu simu yangu leo achilia mbali, kaka akija anambia nipe simu yako, na kwamba nina shida mwenzako. Na mimi ngoja nimiliki simu nzuri kama hiyo ya kwako.
Wewe nawe. Sasa hii simu nzuri. iPhone hii macho matatu jamani. Ni simu nayo. Miliki zaidi ya iPhone. Sasa sijui ni simu gani ambayo ida
Shoga, hebu kwanza nicheki hiyo simu ya dini kabisa hiyo.
shoga mchepuko.
Utakufa vibaya wewe.
Nitakufa vibaya nini? Ha! Zingatia maokoto wewe.
Mm.
Hello. Hey baby, mambo?
Poa za kwako.
Nzuri mzima. Nimekumisi jamani baby wangu jamani. Nimekumisi ndio. Kwani hujanimisi? Nafurahi kusikia hivyo. Sasa baby, nije nikuone au?
Unasema?
Nije nikuone au?
Leo na ratiba nyingi kwa leo, labda kesho.
Baby, mimi nimekumisi eti.
Bwana, basi leo bwana ni kiasi kidogo sana, kuna shida gani?
Naumwa, yani naumwa hapa kifua, kifua kinanisumbua. Dawa yenyewe ndio hivyo sijanunua.
Alafu arusha kwa kelele, ukiwa naumwa unaniambia sio matangazo hivyo.
Mimi si unajua na kofia.
Aha, sawa. Kwani gharama ni shilingi?
Nimeamba nikipima vipimo vyote natumia kama 200,000 hivi sasa. Kwa hiyo unajua utavoni nani, utavonitumia kama ni 250,000.
Kama ni 200,000 yenyewe sawa.
Yani maana mshahara ni panga yake kuna kutumia lakini lakini zaidi ndio
Sawa, hamna shida baby. Nafurahi kusikia hivyo, nakupenda.
nakupenda pia.
Haya, mwa.
Asante sana.
Haya. Umesikia shoga?
We shoga, uogope wewe shoga yangu.
Niogope nini? Ha?
Shoga, kuna magonjwa.
Nishakwambia nazingatia maokoto. Mimi magonjwa yananifikiaje kwa mfano?
Sasa wewe watu wote hao unawezaje kuwamiliki wewe?
Yani nimewaweka hapa. Yani sili shida hata hii hata moja.
Mwenzako mimi siwezi. Hii simu yenyewe kaka akikuta tu hapo anaichukua.
Uwezi kwa nini?
Wewe mwenyewe unamjua kaka yangu alivyo mkali.
We nawe. Ukoloni mwingi sana huyo kaka yako, mwambie. Mwambie jamani, shakuwa mtu mzima.
Oa mamilo.
Jamani, boy wangu huyo ameshafika.
Nyonga mkalia hii.
Karibu.
Mashuhuri. Vipi?
Safi. Karibu.
Asante.
Sasa shoga yangu.
Karibu kae hapa.
Ende nikampikie mimi kaka yangu. Si unajua tena kaka mwenyewe.
Haya, sawa. Ngoja singoja tu.
Aya. Aya, kwaherini.
Haya.
Aya.
Haya.
Kwanza nipunguze vifaa vya kazi maana
Baby.
ofisi ya mama mtu sishangae.
Ngoja nikuwekee hapa.
Sema nini? Ila nini kiuti wangu?
Sawa.
Angalia kwanza mbala leo hapo.
Jamani, mbona kasimu kazuri hivi?
Oa mimi sinajua nataka nikuzingatie, muni na kuzingatia kuna mshamba hapo kajisebenza, mimi nikaishi na hilo taa, mbona lionaje?
Nzuri jamani.
Uhakika au sio?
Asante baby.
Haya, nchumba basi kidogo. Ai, ndo ninachokupendea hicho mwenzako. Mimi jana nitakufa mwaka huu.
Baby wewe. Asante, umeniletea simu nzuri.
Hapo ai.
Umemkabia nani tena? Maana wewe ushindwi sasa.
Kuna boya mmoja nimemwona ajisebeza sebeza nikasema msosi, nikaangalia mbala ili hapa nikaona mama mtu linakufaa. Wewe yani hapa kama vile kwa jaza simu.
Kwa hiyo nitumie mbili zote.
Wewe jaza simu. Mimi si ndo kitengo.
Asante.
Yaani hapa kote hapa wenyewe wanaelewa. Ukisema Badimela jitubali 45 kikosi cha kazi ndo mimi.
Nakujua bana
Au sio? Wewe mwenyewe si unaniaminia.
Sana.
Ukiwa na mimi kaa kituo cha polisi usalama uhakika. Au vipi?
Fresh tu.
Ndo hivyo.
Wewe wazagamue huko uniletee vitu.
Hilo usiwaze. Yaani hata ikitokea boya boya hapo unamuona muelewi muelewi unanishtua tu si mmoja, mimi nikifika utawala sana.
Sawa, sawa, haina shida.
Au vipi mama mtu? Sema mimi Sky nimekuja kukuletea mazingira na sebenza au vipi?
Sawa. Sasa uli?
Ah, ile nini tayari kila kitu ninavyokuambia.
Au ushakula huko? Haya, sawa.
Baridi basi.
Haya, bye.
Ni busu basi ya mwisho. Ndio ugonjwa wangu mwenzako nitafanyaje sasa?
We na unapenda.
Ndio nisha.
Haya, tu kuchuma.
Aya wewe jamani wewe. Oa mamtu, vipi ile jiko nikatafutie soko au?
Abe. We nawe jiko ndo hilo la kupikia maharage.
Ah, sema nini? Nimesahau ofisi, sema utawala hapa yenyewe au vipi?
Haya basi baby, bye.
Mida basi.
Haya.
Oa vipi uniishi naye au na mgeni wako huku nje?
Uishi naye?
Oa vipi?
Ah, huyo ni ndugu yangu, mwache.
Ah, nikajua utawala, baridi.
Amna. Haya, poa.
Haya.
Haya.
Baby, mimi ndugu yako.
Baby, amna, huyo tu ni mtu nimemwambia, nimemwagiza niletee mkaa na hilo jiko ile hapo. Si unaona jiko jipya ile hapo jamani baby.
Okay, sawa. Sawa baby, upo right. Lakini sasa na huyo
Coming. Jamani baby.
naam baby.
Hem, njoo kwanza. Maana nimekubisi baby wangu.
Alikuwa nimekumisi pia baby.
Baby.
Yes, baby. Asante baby.
Jamani. Baby, mbona wa moto hivi?
So unajua nakuwa nimekumisi sana.
Siniambia hivyo jamani.
Na nimerudi tena kwako hapa.
Basi tukae hapa jamani baby.
Basi asante sana.
Nimekubisi. Una muda wewe hujaja jamani. Muda sijakuona, hujafika huko eti.
Naam baby. Baby, kama unavyojua majukumu yamekuwa mengi sana sasa hivi. Na upo kazini, mambo ni mengi sana.
Baby.
Yes baby.
Hujanimisi?
Nimekumisi ndio maana. Naam baby.
Baby, hebu ngoja kwanza niweke simu huko.
Why baby?
Baby, nimekumisi eti jamani.
Yes.
Na muda mwingi sijakuona.
Ah, mimi mwenyewe nimekumisi sana kipenzi changu. Yeah.
Umenimisi kweli?
Sana.
Haya, ngoja nikwambie kitu. Njoo nikwambie kitu. I love you.
Ndio maana nakupenda hivyo baby.
Njoo basi nikuvue nguo jamani.
Sawa baby.
Upo na mimi alafu nateseka hivi joto joto lote la nini?
Unajua bwana baby, Unanifurahishaga sana.
Jamani baby, hizi zote zako.
Hizi zangu japo leo nimepata kidogo sana hivi. Lakini wewe yaone.
Jamani baby.
Amekuja umekumisi sana hivyo. Na ulivyo mzuri hivyo kama mtoto wa kitanga hivyo.
Baby, hivyo naona aibu jamani.
Wewe. Unaona aibu afu kama mbele yangu kabisa baby.
Naona aibu.
Bas baby. Come on.
Thank you. Hii ni ya nini sasa? Mbona ndogo?
Ndogo. Unataka ngapi?
Kama zote.
Zote.
Hata hizo zote ukinipa sio mbaya.
Lakini kwa uzuri wako baby, unanikosha mwenzako juu.
Usiniambie hivyo, mimi naona aibu jamani baby.
Yaani mbele yangu sana baby.
Jamani. Hey, baby wangu mimi nimejipatia bwana.
Okay, sawa baby. Mimi nimeenjoy sana kuona leo kwa sababu niko na wahi sehemu na kuna watu naenda kuwaona huko, lakini nimejisikia vizuri sana faraja kuona. Sasa nitarudi kwa siku nyingine.
Kwa unaondoka hivi hivi?
Ndio baby, nataka niondoke.
Kula.
Hapana, hakuna shida. Nitakuja hata kesho baby.
Umekula?
Unajua hapo pashakuwa kama nyumbani.
Mchum. Jamani.
Enjoy mwenzako. Basi baby, ngoja nikupe hizi na hizi zitakutosha kwa siku ya leo. Mimi niondoke nikuache hivi.
Zipo ngapi?
Zipo chache, leo nimepata chache lakini na hizi zitakutosha kwa.
Sawa.
Okay.
Thank you baby.
Unajua huwa najisikia vizuri sana pale ninapokuwa na furaha sana.
Asante.
Na enjoy sana.
Hata mimi nafurahi.
Na ulivyo na tumaisha tuzuri hivi.
Jamani, usiniambie hivyo.
Okay baby.
Kwani hujanizoea tu?
Nishakuzoea.
Sasa unaona kipi kigeni?
So mgeni sana lakini sasa baby, ngoja mimi niondoke hivi.
Sawa, lakini mimi sijaruzika bana.
Basi usijali, kesho nitakuja. Nitakaa muda mrefu sana.
Sawa. Haya, nikusindikize au?
Ukipenda baby, tunaweza tukaondoka.
Haya, twende nikusindikize mpaka hapo nje.
Okay, nichukue basi simu yangu nibebe hapo.
Haya, twende maana wewe nao unapenda midefu. Wewe ni Haya, twende baby.
Kawaida. Basi sawa baby. Leo nimeenjoy sana kwa pamoja na wewe.
Kweli.
Yeah. Sasa baby, ngoja nikimbie hivi.
Haya, poa.
Sawa.
Haya.
Basi kwa kesho tutaonana vizuri. Nitakuja hata usijali baby.
Haya, usisahau kunitext basi. Haya. Haya.
Asante.
Haya, bye.
Okay, bye.
Haya. Simu yako eh.
Ya, simu yangu.
Haya.
Okay.
Yaani mpaka
Baby. Mbona leo una huzuni?
Sijakula.
Pole sana baby.
Sijakula, alafu ona mja mwenyewe kaka akiondoka kaondoka mpaka arudi.
Okay, namuelewa lakini pole sana.
Asante.
Na hapa na wala sijui nikusaidieje kipenzi changu.
Kwani baby leo hujakuja na hela?
Of course leo nimeenda kazini lakini sijapata chochote kile.
Kweli bibi, yani kuanzia asubuhi leo unaniambia unaenda kazini.
Kweli
Alafu baby, kwanza ni baby wewe sasa hivi hata ahadi zako hunitimizie.
baby, majukumu mnavyoona.
Baby, majukumu gani baby una au kuna mtu mwingine unampa hela?
Yaani napambana, najitahidi kupambana lakini sipati chochote kile. Hapana baby, nimpe nani zaidi yangu?
Baby, ule niambia utanunulia simu sasa hivi mwezi wa pili unaenda.
Sawa baby, naelewa, lakini tambua kwamba katika dunia hii mapambano ni mengi. Lakini pia vitu vingi sana vinahitaji hela. Lakini pia kuja kuipata hela ni kazi mno baby.
Kwa baby na wewe hujakula kuanzia asubuhi hapo ulipo.
Mpaka sasa hivi sijala chochote kile.
Sasa tunafanyaje? Mimi sina hela. Na wewe hujakuja na hela. Sasa unategemea tunaishije kama ndo familia ndio hii ambayo tutakuja kuianzisha?
Sawa baby, lakini mimi nachokiamini kwamba mvumilivu hula mbivu. Na pia kuna wakati wetu wa kupata. Kakako namuelewa ni mkorofi sana. Sasa kwa sababu leo nilikuwa nimekumisi sana, kasema nifike kwanza hata nyumbani nikuone. Sasa wacha mimi niondoke, lakini nikaforce huko mazingira nikipata nitarudi pia. Tusaidizane hivyo baby.
Aya, sawa.
Okay, basi sawa baby, lakini kuwa na amani sana. Sawa.
Sawa, nitajitahidi.
Jitahidi. Okay, basi sawa baby, mimi ngoja niondoke.
Aya baby, nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Aya.
Okay, wacha mimi niende.
Aya, ufike salama.
Haya mpenzi.
Aya. Yani hapa hata sikielewi. Bora hata huyo anapiga. Halo? Poa baby, za kwako? Baby, mimi sio mzima. Baby, mimi nilikwambia sina hela baby, lakini mpaka sasa hivi hujanitumia.
Unajua kuna harakati nashughulikia.
Bibi wewe mfanya kazi kabisa, harakati zipi? Acha ubaili, mimi nitumie hela au tuachane. Yaani ndio hivyo bwana, kama unitumie bora tuachane tu. Yaani haiwezekani unafanya kazi serikalini na unaniambia unasubiria hela. Ndio hivyo, shamaliza tunaachana. Hamna hata kitu cha maana na yeye. Kila siku ubaili ubaili. Siwezi na maisha. Karibu. Nani tena huyu? Kaka.
Unaendeleaje?
Sawa vizuri, shikamoo kaka.
Maraba. Vipi umekula?
Sijakula.
Sina nijua tu maana sasa nikufuate usiku kabla sijaenda kulala.
Sasa kaka wewe mwenyewe unajua unanitumiaga hela.
Sasa sikia, nimekuletea hela hapa ya kula, sawa? Hakikisha tu unazingatia muda wa kula na usome.
Nasoma kaka.
Sawa? Ila sitaki tu kama uwe kama nani yule rafiki yako yule. Rafiki yako mimi simuelewi. Hela ya hapa sasa hakikisha unatumia, sawa?
Sawa kaka. Ah, sawa. Sasa lakini kaka hii si inaisha tu mapema.
Haya. Kesho nikija asubuhi nitaenda kutolea hela benki maana sasa hivi sina hela. Unajua ni usiku tu.
Ah, kaka. Na chuoni kule kaka kuna vitu tumeambiwa tununue.
Vitu gani?
Ya kazi, kuna kazi tunaitengeneza.
Okay. Basi usijali. Utaniambia mimi naenda kupumzika. Utaniambia usiku ni vipi ya shilingi ngapi? Unitumie usiku kabla sijaenda benki sasa nikatotoa mara kwa mara, sawa?
Sawa kaka.
Lakini zingatia tu kwamba maadili yako yasibadilike.
Sawa kaka.
Nyumbani kule unajua unasoma huku.
Ndio kaka.
Sawa? Haya, basi usiku mwema.
Ah, kaka nakuko pia.
Haya.
Ah, bye.
Haya.
Na mimi nifunge na mlango kaka.
Funga kabisa maisha kwa usiku.
Ah, kaka.
Haya.
Alafu kaka, kuna kitu kwa nataka nikwambie lakini tutaongea kesho. Si unakuja asubuhi?
Nitakuja asubuhi basi, asubuhi basi kila kitu unachotaka kuifanya niambia asubuhi kabla sijataka kwenda issue zangu.
Sawa kaka, nitakwambia.
Haina shida.
Ah, bye.
Haya. Haya.
Bye. Ili huyu lazima nimwambie kaka. Siku kila siku anakuja hapa kunisumbua. Yaani siku kaka akimkuta hapa kaka ataanza kuona mimi na tabia mbaya. Alafu siwezi kuruhusu kakaangu ajue. Nitamwambia kaka. Nisimwambie kaka, kaka ataendelea kuona kama mimi ni mtoto mzuri. Ndio.
Nimekuja kwako.
Kufanya nini?
Nimekuja kuulizia kuhusiana na ile misha ambayo nilikupanga.
Toka nje, toka. Toka.
Nisikilize kwanza.
Wewe nishakwambia sikutaki. Aya, geuka, geuka nje.
Hebu nisikilize kwanza.